Ni kama saa 1 asubuhi mapema, jua la chomoza baada mwezi kuzama. Nafunga safari mpaka kwake Saidi, rafiki wa zamani tangu shule ya msingi. Namkuta Saidi amejinamia, kapigwa baridi huku akilia.
Bismillahi rahmani rahim.
Namwita Saidi, kipi kimekukuta?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze au katika maudhui yetu ya at-ta'bir, ambapo leo tukiwa katika hiwari nyingine mpya na nzuri inayoendana na maisha yetu ya kila siku. Leo katika taabiri tutazungumzia hiwari ambayo inahusiana na masuala almustashfa ya hospitali, kwamba mtu amekwenda kumwona daktari na kutaka kupata matibabu kutokana na maradhi yanayomsumbua. Ni namna gani anatakiwa kuzungumza na daktari kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hiwari yetu itakuwa inahusiana na hospitali. Almustashfa manake ni hospitali ambapo mtu anakwenda kupata tiba. Kwa hiyo kama kawaida nitaisoma hiwari mwanzo mpaka mwisho, kisha baada ya hapo nitaitafsiri, kisha baada ya hapo itakuwa kazi ni kwako kuihifadhi na kuitumia katika mazungumzo yako na kuona namna gani zimekuja tungo, ukatumia mifradati ya Kiarabu ambayo ulikuwa nayo kutunga namna hii kama ilivyotungwa katika hizi hiwari. Nitaanza kusoma. Almustashfa. Uthman fi ghurfati at-tabib. At-tabib: bima tash'ur? Uthman: ash'uru bisuda'in. Tabib: mata sha'arta bihadha suda'? Uthman: amsi faqat. Tabib: hal tanawalta ad-dawa? Uthman: na'am, tanawaltu qursan min al-musakkin wa lam yadhhab as-suda'. الطبيب: هل شعرت بهذا الصداع من قبل؟ عثمان: لا، هذه أول مرة. الطبيب: ارقد على هذا السرير للفحص. بعد الفحص بك زكام وحمى خفيفة، اذهب إلى الصيدلية وخذ هذا الدواء. عثمان: شكرا لك يا دكتور. الطبيب: لا شكر على واجب، ارجع بعد أسبوع إن شاء الله. Hiyo ndio hiwari yetu ilikuwepo baina ya daktari na mgonjwa wake. Kwa hiyo sasa nitaitafsiri, ambapo kazi yako tabakia ni kuhifadhi na kuitumia katika mazungumzo yako. Almustashfa maana yake ni hospitali. Uthman fi ghurfati tabib, yupo katika chumba cha daktari. Fi ghurfati, katika chumba, at-tabib, daktari. Akaanza daktari kumuuliza Uthman, at-tabib, daktari, bima tash'ur, unahisi nini? Bima tash'ur, unahisi nini? Kitu gani unahisi? Akajibu Uthman, ash'uru bisuda'in, nahisi bisudai, maumivu ya kichwa. Sudai ni ile kugonga kwa kichwa. Ash'uru, ninahisi, bisuda'in, kugonga, yani maumivu ya kichwa. At-tabib akauliza daktari, mata, ni wakati gani, sha'arta bihadha suda, ulihisi kwa haya maumivu ya kichwa? Mata sha'arta bihadha suda, ni wakati gani ulianza kuhisi maumivu ya kichwa? Akajibu Uthman, amsi faqat. Ams ni jana, faqat tu, faqat manake only, yani tu, yani amsi faqat, yani kichwa kimeanza jana tu, yani nimeanza kuhisi jana tu. Daktari akamuuliza, hal tanawalta dawa, je, tanawalta dawa, umemeza dawa yote? Naam, akajibu Uthman, ndio, tanawaltu, nimemeza, qursan, vidonge, min almusakkin, vya kutuliza maumivu, walam yadhhab suda, na wala kichwa hakikuondoka, maumivu hayakuondoka, yamebakia kuwepo. Tanawaltu qursan, nimemeza vidonge, min almusakkin, vya kutuliza maumivu, walam yadhhab suda, na wala kichwa, maumivu ya kichwa hayajaondoka. At-tabib Tabibu akamuuliza hal sha'arta, je, umehisi bihadha suda, kwa haya maumivu ya kichwa, min qabl, kabla ya jana, zamani, kabla ya hapo ulishawahi kuhisi maumivu ya namna hii? Uthman akajibu, Uthman, la, hapana, hadhihi awwalu marra, hii ndo mara ya mwanzo kabisa nahisi haya maumivu. Atabibu akasema daktari, urkudu ala hadha sarir, urkudu, lala, ala hadha sarir, juu ya hiki kitanda, lilfahsi, ili nikufanyie uchunguzi. Lilfahsi, ili kwa ajili ya uchunguzi. Uchunguzi yani vipimo. Lilfahs maana ni vipimo na uchunguzi wa nani? Wa daktari. Baada alfahs, baada ya vipimo uchunguzi wa daktari, akasema daktari, bika zukamun, kwamba wewe una mafua, wa humma khafifa, na homa nyepesi, kwamba wewe una mafua na homa nyepesi. Idhhab ila saidaliya, nenda ila saidalia, katika duka la dawa au katika mlango wa kutolea dawa, katika dirisha la dawa. Wa khudh hadha dawa, na chukua hii dawa nilokuandikia hapa. Saidalia manake ni duka la dawa au ni sehemu ambayo inayotoa dawa, iwe ni dirisha la katika hospitali, sehemu inatolewa dawa, yani sehemu ya madawa ndo saidalia. Uthman akasema shukran laka ya doktor, shukran sana ya daktari. Atabib, daktari akasema au tabibu akasema la shukran, hakuna shukurani, ala wajib, katika jambo la wajib, kwamba haina ulazima kumshukuru mtu kwa kutekeleza jambo la wajib. Irji baada usbu'in, nenda, irji, rudi baada ya wiki moja tuone hali yako inaendelea vipi. Tayeb, kwa daktari akasema si lazima nishukuru kwa sababu hii ni kazi yangu ya wajibu, ni wajibu wangu kama daktari kukupatia matibabu, lakini irji baada usbu'i, nenda rejea baada ya wiki moja. Uthman akasema, Uthman, insha Allah, Allah akinipa taufiki, akitaka inshallah nitarejea. Hii au haya ndiyo mazungumzo yalikuwepo baina ya watu wawili, daktari na mgonjwa wake, Uthman na tabib. Kwa hiyo kazi yako ni kuhifadhi hii hiwari, kuyafahamu hayo maneno mapya yaliyokuwemo humo na kuyafanyia kazi katika mazungumzo yako wewe na mwenzako ambaye mnazungumza lugha ya Kiarabu, ili muweze kuyazoea maneno hayo na kuifahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Soud Luheta, lakini kubwa usahau kusubscribe channel yetu, usahau kushare video zetu, kuzisambaza kwa watu wengine, usahau kulike ikiwa imekufurahisha, na usahau kuacha comment zako chini ya video hizi. Lakini kubwa kabisa usahau kutuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuendelea katika darasa hizi, kueneza elimu hii, na atulipe malipo mema siku ya Kiyama. Na usisahau kualika, kuwahimiza ndugu zako waweze kuingia katika channel ya Soud Luheta na wastafidi katika mambo mbalimbali yanayohusiana na lugha ya Kiarabu, bali na mambo yote ya dini yetu au mambo mengi ya dini yetu ya Kiislamu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.